Wa Mwanamwinga ndiye atakayetoa zawadi hiyo kwa Emily. Mzazi wake kama yuko karibu, unaweza kuja mkapigwa picha naye tafadhali.
Aya, mzazi wa Emily yuko wapi?
Aya, asante sana, mama yuko pale. Aya, tumshangilieni jameni, shangilieni. Asante, asante sana, asante sana. Asante sana kwa kazi nzuri.
Aya, tuma. Tuma kesi. Nani anampa chuma?
Ana
Oh, Pastor Dan.
Pastor Daniel.
Shika wewe ndo nani?
Haya, mpigeni makofi tafadhali. Asante, asante sana, asante sana, asante na pongezi sana.
Sharon.
Sharon, nataka the one to give that prize, that certificate is Pastor Triza.
Pastor
Pastor Triza, please. Pastor Triza there. Thank you so much. Congratulations, Sharon. Pongezi sana, pigeni makofi. Asante. Thank you so much, Pastor.
Lois Hamisi. Anko yuko? Lois.
Lois, kama mzazi Hamisi, Lois Hamisi, kama mzazi wake yupo, anapewa na Bwana Bakari ambaye ni social worker.
Hamisi. Anapewa na nani?
Bwana Bakari, karibia. Asante sana.
Angalia picha Bwana Bakari.
Ipo picha inapigwa, kwa hiyo inabidi ujipange vizuri na smile smile hapo, sio? Haya, pongezi jameni, mpigeni makofi. Asante, asanteni sana, asanteni sana.
Purity Mapenzi.
Purity Mapenzi anapenda watu huyo, na atakayewasilisha certificate hiyo ni Madam Wanjiku.
Kuja uchukulie mapenzi. Yako itatengeneza umesahau. Chukulia mapenzi. Nani anapeana hii?
Purity Mapenzi anapewa na Madam Wanjiku.
Na mfanye hiyo
Asante sana. Thank you so much. Pongezi, pongezi Purity. Asante. Pigeni makofi jameni. Asante, asante, asante. Pongezi sana.
Margaret Naliaka.
Margaret Naliaka, certificate yake inapewa na Mr. and Mrs.
Alex, come.
Alex. Haya, karibu sana. You're welcome. Thank you. Thank you so much.
Come on this side. Come here.
Thank you so much. So beautiful. Thank you. Thank you. Wapeni makofi jameni. Makofi makubwa. Asanteni sana. Thank you so much.
Come, come here.
Dad, welcome.
Yeah, just come in, come. Come. You take.
Thank you so much. Thank you so much. Great work. Thank you. Thank you. Pongezi sana. Pigeni makofi wanapoondoka. Asanteni. Asanteni sana. Thank you so much.
Shani Baya, mzazi.
Shani Baya. Haya, mzazi wake yupo? Haya, karibia mama. Asante sana. Asante sana. Anayetoa hiyo ni Madam Liza.
Please, please.
Oh, naarifiwa kwamba huyu ndiye msichana ambaye amepata matokeo mazuri zaidi katika KCPE. Eh? Pigeni makofi ya kilo tafadhali. Amefanya kazi nzuri, au sio? Yes, asanteni sana. Asanteni sana. Pongezi sana Shani. Kwa kweli wewe ni Shani. Asanteni sana. Asanteni. Asanteni sana.
Haya, Ruth anapewa na nani? Ruth
Wow.
Oh, Ursula.
Ursula. Ursula. Karibu.
Welcome. Welcome to give that certificate. Thank you so much. Congratulations. Congratulations, Ruth. Congratulations. Pongezi sana. Mpigeni makofi jameni. Asanteni. Asanteni sana. Asanteni sana. Thank you so much. Thank you so much.
Rosbella Anyanga.
Rosbella Anyanga.
Anyanga.
Rosbella anapewa na Chief Ambuka. Chief Ambuka. Karibu Bwana Chief. Tunashukuru sana. Thank you so much. Asanteni sana. Pongezi, pongezi sana Anyanga Rosbella. Thank you so much. Thank you so much Bwana Chifu kwa ukarimu wako. Asante sana.
Elizabeth is one of our, she's a teacher by profession. So she comes for evening classes. That's why you are seeing she's not in uniform. Yeah, she comes in the evening.
So
Mwalimu ndio atampa.
asante sana mwalimu na pongezi sana mwalimu. Unafanya kazi kubwa. Asanteni sana. Pongezi.
Sawa.
Than never. I'm Catherine Omanyo, and I stand here a very proud African woman who just received an award for African Amazon Vanguards, Top 50 Women in Africa. I represented East Africa. And this woman, I might look very, very glowing and sharply dressed, but what I went through, I went through the hands of a very determined single mother. She was given all the titles, but she lost her husband when she was equally very young, but worked very smart to make sure that she does not, apart from losing her matrimonial property, she did not lose us. Those who were raised in the villages, you understand how the traditions are dictated, that a widow is given a man, maybe a brother of the late, to inherit her and inherit properties. But she said no, and what that meant was that she was going to lose her matrimonial property, but not us. So we suffered, yes, being single is not easy, but let that title not deter you from chasing for your dreams. And I'm so proud of these young girls. They might be mothers, but I know that their dream has not yet been tainted. The dream remains instant. The dream remains alive. Only a few circumstances might make you be called those names. But to me, my mother never was dictated by being called a widow or single mothers or whatever a human being might call you. Let them call you, but the mighty God who created you understands why he allowed you to go through that situation, because it's only you with that thick skin that can counter and make sure that you put the devil or the enemy below your foot. So single mothers, the way it is called, I do not think you are a single mother. You are a human being, an empowered girl who is ready to chase for your dream, and the dream must be realized, however long. God bless you.
Thank you so much, madam. Amesema mambo mengi sana mazuri. If we had the time, we'll talk about women and what it means to be women, and especially women who are empowered to do things. Now, I just want to
We are friends of single moms. I was introduced here by Tracy. I don't know if Tracy is here.
There.
Yes, Tracy is the one who introduced me to single moms. And ever since, as much as not be able to come often, at least I've been sending people. Like I think the filter came from an organization and a couple of clothes also being delivered. The nature of my job, I move around a lot, so I've not been able to come. But when I was told about the graduation, I said this one I will not miss. So I talked to a couple of my friends, and one of them was represented here. It's a chama. We decided the small that we can get, we'll collect and we'll come and send away our girls. And one thing I'd like to say, the sky is the limit. This is just the beginning for you people. God held your hand from the time you came here, And he'll continue holding your hand until forever.
Amen.
So let no man tell you anything different. So I wish you all the best. And now we'll give you a couple of a hamper for everybody. So I think I'll leave them.
We are here.
Been anywhere else, but you chose to spend this afternoon with us, and I'm very grateful as we continue to support our communities, not only the girls, but also the boys. So Merry Christmas in advance and a blessed 2020.
Halo. Eh, aba moja. Ngojea.
Amen. Yeah, I've come out here before. I got introduced into this, to the single mothers through a Christian sister in the church, through Phyllis, and we have been in touch, we have been a blessing, and we have been working together. When we came, the first thing that struck me, when they took us to their library, they are really short of books. And we really want these girls to be educated, even as they are learning the trade. So that really was a burden on us, and we started talking to people, so talking, contacting some of our contacts, because I also chair a CBO called the Friends of Tabitha. We spoke to some of our partners. Actually, these ones came from some Kenyans living in the UK. So we spoke to them, they put all these things together. They were more than this. But because we were paying for the cargo, I told them, okay, you bring 50 kilos first. So we pay for the 50 kilos and we have the books here. I think we also have toys for the children, and we also have some clothing. In fact, this is my first time of opening it.
Nisaidie na hii photo sahi.
We didn't open it until I got here. I just brought it the way we received them. So I've just brought this for the girls, and as a blessing to the home. We thank God for making us a blessing, and we once again thank the Lord for what He's doing through Mom Angela, Phyllis, and everybody that is there, the Walimos. May the Lord bless you in Jesus' name. Amen.
Watumishi wako umewapa yote waombayo, ikiwa umependezwa. Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika wewe ni Mungu wa vyote. Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda.
Let us settle, wale ambao tunatembea, let us settle kidogo tusikize mheshimiwa. Okay, this is John. Thank you so much, Sister Angeline, for the good work you are doing. Thank you so much for the all departments ambao wanashirikiana na Angeline. We appreciate so much for the good job you are doing in this place. Nichukue nafasi hii to introduce mheshimiwa ambaye ametutembelea saa hii, atupatie yale ambayo amekuja nayo. Asante.
Assalamu alaikum. Yesu asifiwe. Mnanijua si ndio, graduate? My name is Fatma Mohammed. I'm so, so happy to see our girls graduating. Congratulations for the journey you have gone. And I'm so, so happy to see you wearing the uniform. Today you made one thing in life. Congratulations. Mama, God bless you. If you are not here, hao wasichana wetu sidhani kama wangegraduate. With your leadership, wasichana wametoka mbali. I think my message is one to all my girls, all our sisters who graduate today. In this life, you will become. Now that they have get the opportunity, can you utilize your opportunity to the world? Hata kama ni kupika chakula, just make sure that you cook the best food so that we come and buy from you. If you know the history of KFC, a KFC was a man who just started practicing how to make. Anatengeneza KFC, tunanunua nini? Chicken, si ndio? Yeye sasa akakuja na idea zake na vitu zote, sasa dunia nzima tunanunua kwake. Yeye analala kwa bedroom yake, lakini we are buying his idea today. We are eating what he starts making for people, si ndio? So let us use the opportunity that we have been given. And I really, really appreciate. I'm so, so happy. If I see young mothers graduating, I see young mothers who say, let us have second chance in life. It's not easy. We are crying for our girls. Our girls are dropping school because of early marriage. They are dropping school because of early pregnancy. Nobody is handling any situation like this. I just see her doing this project. I was so happy. May Allah bless you. For me, what I can say, all the graduates, I want to take your list so that I can introduce you to the market and do job. That is what I can do for you. Hakuna kitu ingine naweza kusaidia. Kazi wewe ndio unafanya. Kama wewe unaenda salon, nikikupeleka salon, tafadhali make sure that work hard for that. Sitaki kusikia wasichana ulituletea ni wasichana ambaye hawataki kazi. Hata kama uko na mtoto, unasikia? See, all of us we are young mothers. Hiyo isikufanye kama huwezi fanya kitu. We are human beings. The difference is we are women, we tunapata mimba mapema kuliko wa vijana, si ndio? So that is the nature that we grab the second chance. This is the second chance you are being given. Saizi hata kama hujamaliza form 4 pia, still you can do it again. Being a mother, hiyo haiwezi kuzuia. Unasikia? Vile saizi mumegraduate, tutawatafutia kazi, muende mfanye kazi. Make sure that na wewe pia timetable yako isikuwe kama unakula tu pesa na unalala. Usijisahau ukienda huko. Make sure that you achieve what you want in life. 2020. 2020 tumebakisha wiki ngapi kabla tujafika? 2 weeks, si ndio? Hiyo 2 weeks, make sure that you have a clear goal. Mnanielewa? Si the first goal mumeachieve kugraduate. Next and then unasema ni nini nitafanya kimaisha. Mama yetu atuone kesho mkidrive magari kubwa, aone salon yako, ndio akuje aseme this is my girl. Msiende kukaa, msiende kulala na hizi ma certificate. Hii certificate itakusaidia. Unasikia? Si mumeshukuru, you have to give thanks to her. Kama hangekuwa yeye, mimi singejua kama mna graduate, kama mnafanya hizi courses.
Hamjambo? Hamjambo tena. Naitwa Wilson.
Asante kwa kupata hii nafasi ya kuwa mahali hapa ili kushiriki katika niite passing out ya hawa warembo. Si kawaida mtu kupewa nafasi ile inaitangwa second chance, na huyu mtoto amepewa second chance. Maisha yake ilikuwa imeharibika, na kama organization kama hii haingemshika mkono imweke mahali miaka 2, nakwambia 6 months down the
Yet we feel that we are at home. Those ones we are getting because of these girls. Mmesikia wazazi mliopo hapa, hao wasichana tusiwachilie tena. Wacha tuwashike mkono waweze kuwa, wamekuwa wazuri, wameundwa wakaundika. Na wacha tumpishe director aendelee na program.
Ningependa chifu wetu wa zamani azungumze, lakini mtamsamehe sababu hali yake ya kiafya, mtamsamehe azungumze mahali amekaa. Chifu Anguka.
Hamjambo nyote, hamjambo tena. Kwetu ni furaha kuwa na sherehe hii fupi ambayo imetuletea wageni kutoka Pwani Coast. Kwa hivyo na tunajua kwamba mtajirekebisha. Itakuwa tufuatiliana pamoja pamoja kama wazee, na tunashukuru sana. Angeline, tunakushukuru. Unajua tumetoka mbali, mazito yote ambayo tulikuwa nayo yamekuja tu na kutoka. Nasi tunashukuru Angeline pamoja na kikosi chako hapa, tunasema ni asanti sana, tunasema ni asante kwa ile kazi ambayo unatufanyia katika mtaa huu. Mimi kwa majina naitwa Philip Ambuka, mzaliwa wa hapa, kijana wa hapa. Na tunashukuru kwa ile kazi ambayo imekuwa imefanyika. Na tunasema Angeline,
Ambao umefika, hamjambo. Kwa majina mimi naitwa Justus Nyongesa, vile mwenzangu amesema. Pia nashiriki na teenage mothers na youth sana sana sehemu za Korogocho. Na Korogocho iko na challenges nyingi sana kuliko hapa, lakini pia tunajaribu tuwezavyo, tunawatrain katika hairdressing, beauty, kunyoa, kushona, and the end of one year ni watu wazima wamebadilika, wako kama hawa na wanafanya a lot of impact katika dunia mzima, si Korogocho peke yake. Kwa hivyo nimeshukuru sana, sisi tuna network na single mothers kuanzia leo na kuendelea mbele. Tukiwa na sherehe kama hii tutakuwa pamoja. Asante.
The biggest also informal settlement, Korogocho, those who have never went there, it is a slum settlement with a lot of challenges. And she maneuvered to reach there. Can you try to imagine? So it is great. We are very happy. We are going to invite Aisha to say a word representing also women. Aisha, say a come, please. You say a word representing a woman. She's a very able woman also in Majengo and also all over Pumwani. Let's say a word.
Habari zenu? Kwa majina naitwa Asha Juma Mwakisha au Shy. Umesikia wasichana? Umelea vizuri sana, mko very strong. Dadangu amewalea vizuri sana, yeye na wenzake hapo kazini. Kila mmoja amewasifu kuwa mko vizuri. Kwa hivyo mkena, msidanganyike, muungane na wazazi wenu. Mtu akikwambia maneno huku utoe sikio la huku, usikubali kabisa kudanganywa. Manake wana mdomo wa sukari waliotoa nyoka pangoni. Unajua ni kina nani? Sina mengi, ni hayo tu. Mungu
Kofi amesema once bitten, twice shy. So don't be beaten again, isn't it? You promise us, eh? Yes, they will not be beaten. Na parents also, tuwashikilie. These are community, children belong to the community. Mtoto sio wangu peke yangu, mtoto ni wa kila mtu. Namkaribisha Mama Shani aweze pia, ni mmoja wa wasichana.
Sasa mmoja wazazi wa wasichana ametoka kule Pwani Malindi, uchovu, lakini amesema lazima hapa. Karibu, karibu sana.
Kwa majina naitwa Mama Shani, nimetoka kule Kaloleni. Jina langu naitwa Bahati Bai. Karibuni wageni wote. Yangu ni Shani, nimsimamishe? Shani, simama. Ni hayo machache, Mungu awabariki.
Umesikia mama ameongea kwa niaba ya wazazi, amesema ya kwamba tubarikiwe. Hiyo ni baraka, tunashukuru. Kwa wakati huu ningependa tuko na ndugu yetu anaitwa Alex ambaye ni mtetezi wa haki za kibinadamu na ambaye amesimamia single mothers in one way or the other. He has been a very powerful and resourceful person. We welcome you. Let we clap for Alex. Karibu Alex, karibu ndugu Alex. Na Alex akikuja, mmesikia Madam Director ya kwamba she is also a leader in the church. So she's a leader. Wherever she goes.
Not Malindi town. It is 100 kilometers from Malindi, a place called Kazandani. Pastor is here. Hello, hello. There is Pastor Hirbai. Huyu ni mzee mmoja ambaye amejitokeza kupigana na mimba za mapema. He has stood firm. It is not easy for Pastor Hirbai in the village to speak against early marriage. It is not easy for him to say, stop marrying our girls. He has been criticized. He has been asked for bribes. He has faced a lot in the village. So when we are rescuing these girls, he's in trouble because people think he's selling the girls. But thank God that God is using him in that village to say no to sex, no to, we have a program we call the menstruation cycle, menstrual health hygiene, sexual reproductive health, that we are still advocating for. Pastor Irbai, thank you so much for helping us. That's why you are here. So he has a wife and children, and he's deep in the village where poverty, now they are eating one meal per day, just one meal. So that is enough for them to go to the towns and look for money in any other way. And that is because the rains are there. Zawadi, Shani, they can tell you how many times they sleep hungry, even a week. Mama Angela, when you were there, you saw a whole week children had not eaten anything. They were eating wild fruits to fill their stomach. So we bless God for Smak, Single Mothers Association. We bless them for Mama Angela a lot, for hosting us and encouraging these beautiful girls. And now they are women. If you see the photos when they were coming, you will cry. Utalia machozi hapa ushangae. They were very skinny. Kwanza mtoto wa Tuma alikuwa analia hapa mpaka unashangaa. Mtoto wa Magia alikuwa amechomeka mkono, tunashindwa ni kuchomeka ama ni ugonjwa.
Kuomba msamaha vile nimechelewa. Niseme kwanza kuna jam mingi sana na hapa sikuwa nashika vizuri, na naambiwa ni kuenda chini, naambiwa ingia pande ile, lakini nina furaha kwamba mwishowe nimeingia. Sisi kama ministry vile nimesema, ni kuensure that when you look at our ministry, ministry inaangalia wafanyikazi wa serikali. Hiyo ndio department moja. Department ingine wamejumuika vizuri kama young ladies as well as the youth. Na sisi kama ministry tunasemanga ile mandate yetu hatuwezi sisi peke yetu, na ndio tunafanya kazi na partners. Na nikiangalia hapa ninajua tuko na partners ambao wametoka ministry zingine. Kuna partners, development partners ambayo naona pale, na sisi wote tukishikana, tunashikana vizuri ili tusaidie vijana na hii nchi yetu itakuwa mzuri. Hiyo upande ya kusaidia the young people as well as the women, tuko na ile funding. Kuna ile funding ambaye It is at the disposal of the young mothers as well as the youth. Kuna ile youth fund, na hii youth fund inaendaga kwa vijana wale wako between 18 years and 35 years. Na hiyo haina ati unajua nani, lazima uwe na ile conditions ambazo zinahitajika.
Oh dear, what a life to lead. All through my life. Just because I am a woman. Tufiakwa.
Clothing. Culture tells me to remain covered, not to be admired, just because.
Just because I am a woman. Tufiakwa.
Education. Culture has denied me my right to education.
Just because I am.
You are the God of signs and wonders. You are the God of miracles. You give me joy and peace within, Lord. Yes, I have come to testify. No one can do the things you do.